Unajua nakupenda sana mpenzi wangu. Kesho nitakuja kesho.
Ndo mama yako huyo umemmisi, au sio? Si ndio? Hiyo ndo kazi niliyokupa wewe. Si ndo maana? Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Hicho ndo chuo unachokisoma huko eh? Ndio chuo chenyewe hicho eti? Si ndo maana yake? Hivi wewe hauna supplementary wewe? Hauna? Hiyo si sapu kabisa hiyo. Kwa sababu kama ni jambo dogo tu ili nimekuelekeza na umeshindwa kulifanya kama ambavyo nimekuelekeza. Anyway, njoo mama, njoo. Njoo tuongee vizuri. Njoo. Njoo hapa. Sikiliza wewe unataka unipeleke jela au sio? Wewe unataka unipeleke jela na kuuliza wewe. Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Hivi wewe Omaina unajielewa kweli wewe? Ninakuachia mama hapa baada ya kumlea mama, wewe unaleta ujinga ujinga tu. Unamwacha peke. Okay, ungemkuta amepata shida huyu. Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo, from now, hakuna chuo tena. Chuo hakipo. Na sitaki nikuone unaondoka kwenda chuo. Nimefuta kuanzia sasa hivi. La pili. Unatakiwa ukitaka kutoka hapa unanipa mimi taarifa. Ole wako utoke bila mimi kujua hapa ndani. Wewe nitakachokufanya mama yangu mwanamke huyu hapa atanilaumu. Toka hapa. Kwenda kavae kule. Kakaa uchi tu hapa.
Vipi? Mbona ugeni kama huu?
Chakula hiki.
Chakula sio? Ndio maana nakupenda. Ndio maana nakubali. Ndio maana sikupingi. Unajua kuishi na wakati.
100.
Afu unajua kwenda na wakati. Ulijuaje kama mbuzi huu ndo wakati sahihi wa kuletea kitu chake cheupe kama hiki? Afu unajua nini? Unajua mbuzi akiletewa vitu vyeupe kama hivi anavyofanya nini?
Ndio.
Unajua anafanya nini?
Ni kunusa tu, minuso.
Mbuzi zila kunusa.
Ndio.
Oa, piga pasopa, piga pasopa nje, piga pasopa. Kamata. Oa, kamata. Kamata. Haijasahau.
Ehe, mimi nimekuja hapa kwa heshima tu. Hapo nyewe nimetoroka huko, nimekuja kwa heshima yako. Nakusikiliza.
Sengo bwana, usinifanyie hivyo. Mi shida yangu ilikuwa tusameane tu, yaishe, maisha yetu yaendelee, urudi nyumbani tuuze genge letu.
Jamani, wewe si ndio ulionitukana wewe? Wewe si ndio ulinifukuza wewe? Ukaniambia mimi mfupi kama vitunguu, au sio wewe? Leo hii tena wananiambia mimi nirudi kwako. Ah, siwezi.
Sengo, na wewe hujui utani. Ule ulikuwa tu utani, yani kama vile nilikuwa nakujaribu, yani wazungu wanasema kukutext. Yani nilikuwa tu najaribu, yani mimi siwezi kukufanyia hivyo wewe, mimi nakupenda, turudi nyumbani.
Yaani sasa hivi umejiona si umefulia ukaamua unifuate mimi. Yaani hata wigi linakushinda, umenyoa kipara kwa.
Kama mfungwa kweli mahabusu. Kweli. Na hizo kope zako kama unafagia uwanja ndio kana uje kunilaghai mimi nikubali kwa urahisi. Sasa sikia. Hapo tuangalie tu wewe unaweza ukanipa shilingi ngapi ili mimi niweze kurudi kwako. Au tunafanyaje fanyaje?
Lakini mi bora mimi Sengo na biashara. Je, yule mwanamke wako Nyamitako anayekopako paka ushadamu, mimi nina genge pale, si tunakula.
Sababu kama umesema kitu hapo kwenye kula. Lakini sasa siku zote bwana, mwanaume bidhaa adimu. Mimi nimekaza mpaka unavyoniona hapa nimekaza. Serikali yenyewe inatakiwa inipe tuzo kwa sababu vijana wengi wanafeli. Mwanaume bidhaa adimu. Nimekubali kurudiana na wewe kwa sababu nitakula kwako, nitakula na huku. Nimekubali kurudiana na wewe lakini kwa masharti. Sijui umenielewa. Kwamba muwe matala. Mupeane zamu kwamba zamu ya huyu na zamu yako.
Sengo bwana, hilo jambo haliwezekani. Yaani mimi niwe matala, mpenzi wangu, hebu niangalie. Kwani mimi nina kasoro gani baby? Eh? Eh? Baby, mimi nina kasoro gani? Eh? Baby bwana. Sengo.
Na sisi wanaume tuna huruma.
Sana.
Sawa kipenzi, mimi nimekubali kuja kuwa baba mjengo, baba mwenye kigenge, lakini masharti yangu yako pale pale. Ukubali muwe wawili, mupeane zamu. Leo zamu ya huyu naenda na kula, na zamu yako naenda na kula, maisha yanaendelea. Mwanaume bidhaa adimu jamani, mwanaume nimebaki mwenyewe katika hii dunia.
Sengo, hilo haliwezi kuwezekana. Yaani mimi niwe mitala hivi wote wataniangaliaje hapa mtaani? Yaani mimi nikae matala kweli? Ah, hapana, hilo haliwezekani bwana. Ah.
Sasa utaangalia, uogope mtaa uniache, au uongee na mimi ubaki na mimi ukubaliane na masharti yangu.
Sengo, mimi siwezi mwenzako kuishi wangu.
Nimemaliza.
Mimi leo mstaarabu wala sina vita na mtu. Wewe twende nyumbani baba.
Sawa mpenzi, wewe nenda kafikiria afu mimi nitakuja.
Sengo. We Sengo we. Sengo.
Ujue bana dada, nilipokuona pale unakuja, yani kiukweli kwanza moyo wangu umefanya pa. Yani kiukweli da, nimevutiwa sana na wewe. Yani wewe ni mwanamke ambaye unafaa kabisa kuwa mke wangu, kakae pale kwenye ile genge langu pa. Yani wewe unakuwa kivutio pale pa. Umeona? Kwa mimi ninachohitaji, sawa? Nahitaji mimi nikutunze. Nywele zako hizo niziweke mazingira mazuri. Yaani unajua kwanza umepata bahati sana. Maana mimi hapa mtaani naliliwa sana na mademu. Ila nachoshukuru leo sasa nimepata wa kwangu. Yaani wewe unafaa sana kwenda kwenye lile geto langu ukakae pale. Nachotaka sasa hivi nipe namba yako.
Wewe maongezi gani ambayo unataka kuongea na mimi kwenye simu ambayo unashindwa kuongea hapa?
Yaani wewe unatakiwa unipe namba, afu baada ya kunipa namba mimi nitakubongea hapo, nitakupigia. Yaani wewe ukiwa na mimi tayari ushatoboa. Yaani wewe tu kuwa mke wangu, mtaa mzima unakuwa maarufu. Wewe hujawahi kusikia Dula wa mageto, Dula tajiri, vijana mtaani hapa pote huku na kule, wote kina Nasolo kina Asumani na walea nyumbani, wanakuja wanazima geto. Sasa nataka lile geto uende wewe ukakae pale kama wife wa mageto. Yaani hivyo wife material. Na nimekupata ndo wewe. Wewe kubali, usikatae.
Nisikilize nikwambie wewe.
Bahati
Tena unyamaze, umenielewa eh? Hiyo bahati labda inaweza kwangu ni nuksi. Kukutana na mtu mfupi mwenye masikio marefu. Sasa nisikilize nikwambie, kama una hela zako, hizo hela kachukue, nenda kafanye surgery, ujiongezee urefu na upunguze hayo masikio yako.
wewe unanizalilisha mimi wakati mimi ndo king wa mageto. Unamzalilisha mtu mwenye pesa. Haya, kwa maana vijana wenzako wenye dread kina Bozebo. Wakupe mimba, kupe mimba. Mimi nilikuwa nataka nikupeleke ghetto nikakupe ujauzito. Ila wewe kaa hivyo hivyo. Shauri yako. Unang'ang'ana nini tunani twako kama skonzi.
Watu wengine mtu unataka kumsaidia maisha au umsaidie bado tena haelewi. Yaani mimi nataka nikusaidie nikuokoe, lakini ulivyo uelewi. Nenda zako. Haya, shauri yako. Kana kina Bonzega.
Dogo, swala la kumpikia mama vipi? Maana sikuelewi bana.
Kaka, wewe mfukuza house girl ilhali mama na alio. Na mimi nilikwambia kazi hizi siwezi, yani sio vitu vyangu kabisa. Alafu hapa nilipo na vitu kibao vya kufanya chuoni. Hapa nilipo natakiwa nikafanya discussion Mlimani City, nikabandike kucha, nikasuke, yani na vitu kibao vya kufanya.
Nisikilize wewe. Wewe, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Wakati tunazungumza hapa, tulizungumza vizuri kabisa na ukanikubalia. Wewe ulikubali kwamba utamhudumia huyu? Kwa nini ukusema kwamba oh, mimi sijui kupika, mimi chuo, sijui nina nini? Si ungesema? Wewe si ungesema? Nisikie bana. Nisikie. Utake usitake utapika. Nakwambia utapika.
Kiukweli kaka, mimi sipiki. Yaani wewe uliona house girl ni bora kwa Mwasi kuliko kwa mamako mzazi. Yaani utajijua mwenyewe. Kupika sipiki. Nina discussion kibao za kwenda.
Nasemaje? Utake usitake utapika. Nasikiliza. Unaingia jikoni kuanzia sasa hivi. Upike. Ingia jikoni kule.
Kaka, wewe uonevu kaka.
Nakwambia hivi, ingia jikoni wewe. Mama, umeona haya? Haya ndio uliokuwa unayataka. Haya ndiyo matokeo ya ulichokitengeneza. Haya. Hivi mama, ina maana huyu mtoto wewe umemlea lea vipi? Yaani siku zote hizo kweli dadangu anakuja kufanya vitu kama hivi hapa kweli? Sikiza mama. Huyu sijui kama ataolewa. Na hata akiolewa anaenda kufanya nini kwa mume wake? Anaenda kufanya nini? Sasa nisikilize vizuri. Hapa haletwi mfanyakazi, haletwi mtu yoyote hapa ndani kuja kufanya chochote cha kukusaidia wewe. Ulichokitengeneza ndicho kitakachokusaidia. Yaani iko hivyo. Maana yake haya ndiyo majibu ya ulichokitengeneza, na ikiwezekana hata hiyo chuo yenyewe nitaisitisha.
Kwa hiyo mdogo wangu, wewe sehemu yoyote ukasikia tu mtu ananiulizia ulizia, wewe usitoe taarifa zangu. Yaani kwanza mwenyewe kuniona mimi ni bahati, kwa sababu ni adimu mno. Sio, umenielewa? Wewe ukisikia watu wanaongea huko mtaani, labda kuna mtu ananiulizia, wewe bunda. Fanya kama akijatokea kitu. Sio, unanielewa lakini? Yani kuwa makini kwa sababu nyewe ndivyoambia siku hizo kwa mimi natafutwa, nyewe mkachukulia masiara. Nyewe mnaona mimi nakaa kaa tu kizembe, mnadhani mimi napambana mdogo wangu, sema ndio hivyo, nyewe mnanichukulia mimi mshamba.
Kamzidolo juu tu shida mimi naipata sasa hivi. Sasa hivi pale nyumbani mimi nateseka sana na Sengo. Yaani nakuwa sina amani kabisa na wewe mtu mwenyewe uonekani. Sijui shida gani ndugu yangu imekukuta na usemi chochote watu tujue uko wapi. Yaani kama sasa hivi mimi lastiboni wenu na sina la, yaani sina la kabisa. Ninaweza tu nikapotea ghafla na msijue nimeenda wapi.
Kumbe ndo maana siku zile akajifanya anatuna anavimba kwa sababu tu pale ameshajichukulia utawala, si ndio? Kwa hiyo mimi kuondoka wamenifanyia figisu, unaweza kukuta hata begi langu ni ondo wamechukua ili mimi nianze kuhangaika mtaani, si ndio? Sasa subiri mdogo wangu. Yaani tena nashukuru sana kwa kunisanua hicho kitu, kwa sababu yule mjinga mimi najua jinsi gani ya kudili naye. Ila taarifa zangu sio kwa mtu, kwa hata leo umeniona.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini ndio hivyo ujue kama mdogo wako mimi sasa hivi nateseka na msipoangalia mtanikosa. Yaani mtanikosa kabisa.
Hilo swala limeisha mdogo wangu. Hawezi kunyanyasa kizembezembe kama hivi. Alafu unajua wewe ni mdogo wangu ambaye wewe nilikupa madini. Na vitu ulivyo navyo wewe unajua umelisi kila kitu kwangu. Kasoro mdomo na koma. Wewe umenizidi hapo tu. Umeelewa? Lakini wewe mdogo wangu mimi ambaye nakuthamini, mimi wewe ukinyanyasika mimi roho inaniuma. Wewe mjinga wewe niache mimi nitajua jinsi ya kumfundisha adabu. Niachie hilo swala kwa sababu nimeshafika. Sasa wewe kuwa makini usije ukakaa kizembe, sawa? Siwezi nikakaa sana hapa mtaani yenyewe, uweze ukajua muda wote mimi soli natimba. Wewe ishi nao hivyo. Alafu baadaye tutasomana. Nitakutafuta.
Sawa, lakini unizingatie Kamzidole.
Sengo mpenzi wangu, mimi mwenzako nimechoshwa kabisa na haya maisha. Yaani hata sielewi. Yaani kila siku. Yaani ni zaidi ya jana.
Sasa wewe kilichokuchosha wewe ni nini? Kama maisha ndiyo haya, tunaamka, tunaonana, ukiniona unafurahi, nikikuona nafurahi. Kipi sasa kilichokuchosha wewe?
Hivyo hii hali unaiona ni ya kawaida kweli Sengo? Yaani kila siku tunashinda kama tunashindana sasa humu ndani kugalagala. Huyu kageuka huku, huyu kageuka huku. Eh? Yaani wewe unaona sawa kabisa? Hata kusema kwamba tunajishughulisha kwa hichi kwa hichi, tunalala tunaamka wote, hakuna chochote kile cha maana ambacho, yaani hakuna kinachoongezeka wala kupungua. Maisha ni yale yale, maisha yanazidi kuwa magumu. Hem, tafuta namna basi. Wewe ni mtoto wa kiume, jiongeze.
Sasa nijiongeze vipi ambavyo wewe unahitaji? Nijiongeze vipi? Kwa sababu kama kujiongeza mimi najiongeza sana. Kwenye kazi ambayo umenipa najiongeza sana tena kinoma noma. Wewe mwenyewe mpaka unafurahi na unaenjoy. Sasa unataka tena nijiongeze vipi? Au unataka kuitoa roho yangu? Ah, nitoe roho yangu basi, niue, ninyonge ili ulizike, nichune ngozi ili ulizike. Maana kujiongeza mtoto tunajiongeza mpaka nakonda. Kipi tena unachokitaka nijiongeze hapa?
Kujiongeza huko sio hivyo mimi ninapokusudia. Tafuta kazi ya kufanya. Wewe unaleta chochote humu ndani. Yaani wewe ndio mwanaume lakini na wewe umegeuka kama hivi mwanamke, sasa unakaa ndani unasubiri cha kuletewa na mwanamke. Jamani, mko kama wanaume wenzako huko nje. Fanya kazi, hemea, leta tule. Mpaka sasa hivi sijui saa ngapi hatujala hata kula.
Mmemwona huyu? Kumbe wewe unataka uniue wewe. Yaani kazi ninayofanya mimi humu ndani haitoshi. Kazi ninayofanya humu ndani mimi haitoshi. Unanitumikisha mtoto wa watu, unanitumia, natumika, naisha mbe mpaka nakonda. Bado tena wananiambia tena nitoke tena hapa nikatafute kazi. Kwa maana kazi ya humu ndani unanitumikisha wewe huioni. Wewe unafikiri mchezo kuendesha semi kama hili? Gia 12 zote mimi napiga mtoto wa watu. Gari linapandisha mlima. Bado tena unaona hiyo kazi haitoshi, ukanifanyisha tena kazi huko nje mimi nikonde.
Wewe tafuta kazi ya kufanya, acha kuongea maneno mengi bwana. Wewe vipi? Yaani huoni hata aibu?
Na wewe tena usinisengenye na wala usinisimange. Nikatafute kazi na lelewa na wanawake. Kwani wewe ni la? Uone mambo na kufanyia? Mbona wewe uende ukatafuta wanaume wenye kazi zao na wenye hela? Katafute wenye vitambi kama wanaweza kupiga gia 12. Mwanaume bidhaa adimu, ukitaka mwanaume muhudumie. Hem, fanya mpango tule bwana. Mambo gani?
Ilikuwa mwanga ghafla giza, nuru imepotea, thamani yangu imeshuka, hailingani na bei ya kitumbua wala punje ya mchele. Fumbo mufumbie mujinga, mi mwerevu utajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua. Nimeshakuwa baya na zuri nalijua, mama mi mtu mzima sasa, na ndo kichwa cha familia. Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua. Huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua. Ya familia, haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu kati kama sodo, wananishambulia vibaya. Ya familia, haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu kati kama sodo, wananishambulia vibaya. Aye.
Mambo si haya bwana. Sasa zile mbwembwe zote za nini? Sijui kupika. Simuona mambo haya.
Chombo imetulia kabisa, chakula kizuri safi. Haya ndo mambo sasa mdogo wangu na wewe. Eh? Au wewe upendi? Watu tunagonga maisha, maisha yanaenda. Umeona bwana? Chakula safi kabisa. Dogo. Wakati unapika hiki chakula ulikionja?
Hapana kaka.
Hebu kijaribu basi na wewe tuone. Unaonaje? Kitamu eh? Shida iko wapi hapo?
Chumvi imezidi.
Sasa una mpango gani? Unataka kuniua? Anyway, friendly, sawa, kirafiki kabisa. Sawa eh? Chakula umekipika vizuri kabisa. Vizuri kabisa, hakina shida. Lakini shida yake ni hiyo ambayo wewe umeiona, chumvi nyingi. Sawa eh? Sasa siku nyingine naomba upike chakula kama hiki, lakini punguza chumvi. Poa basi. Huyo mama amekila hiki chakula?
Bado hajala.
Anyway, peleka huko. Se? Mama vipi? Umekula chakula hiki? Ah, kijana wako kajitahidi ila amejua kunikomoa. So poa.
Mimi mdogo wangu mimi sio kufanyiwa hivi na Sengo. Hivi mimi Sengo kunikataa mbele za watu. Tena barabara mimi naambia turudiane, maisha yetu yaendelee, hataki.
Dada. Kwa ajili Sengo la kukataa ndo unapita na mpala wako dadangu, hata kujistiri ilo pala dada, ungejiona dada ilo pala. Huko si umewachia watu mbavu tena wanacheka mpaka basi.
Nimeshavurugwa, mapenzi yashanichanganya. Mimi sio Sengo wa kunikataa, mwanaume mfupi wa kunikataa mimi mwanamke mrefu. Yaani kwa ufupi wa Sengo wa kunikataa mimi kweli? Hapana. Sengo ananiambia mimi hapa nikae mitala. Hivi mimi kukaa mitala mdogo wangu.
Tena dadangu hapo katika mitala mimi mwenyewe sikubali. Anaanzaje kuweka hayo matala? Afu ndo webi mdogo yule webi mkubwa. Kwanza dadangu mzuri, umeumbika, una shepu yako, unaanzaje kukubali kukaa mitala? Mimi mwenyewe sikubali. Wewe huwezi kukaa mitala. Yaani wewe pambana pambana, yani pambana mpaka arudi huku. Kama akitaka wewe bi mkubwa, yeye yule tufe tufe lake liwe bi mdogo.
Mimi sikubali. Yaani mimi nikae mitala na nyamikalio.
Hamna dadangu, huwezi kukaa mitala. Mimi mwenyewe siwezi kukubali.
Yaani huwezi kuwa mitala dadangu. Basi nyamaza, unalia hapa nje dada. Afu wewe mwanajeshi wa Kigiriki dadangu, mwanajeshi wa Kijerumani dada. Mtaa mzima dadangu anakujua wewe. Basi nyamaza dada, mimi nitalia mwenzio ukilia, ukizidi sana mimi nitalia. Si unajua tena dada.
Mwanajeshi nimetia vitani mie.
Basi. Basi dadangu, aibu hapa nje dada, akikuona mwanajeshi wa Kigiriki unalia. Basi dadangu, nyamaza, tuondoke ndani.
Hivi Sengo kuniacha mimi mwanamke mwenye biashara yangu na kumchukua mwanamke yule ana biashara.
Hapana.
Baby, nadhani unajua nakupenda sana, ila kuna baadhi ya vitu vinanitia mashaka sana. Sijui kuna nini kinachoendelea.
Mpenzi, na mimi pia nakupenda sana sana sana, na wala sijawahi kufikiria chochote kile kibaya juu yako. Sijawahi kufikiria kukusaliti hata siku moja. Mimi niko bize tu na kazi na wala sio kitu kingine, na sijawahi kufikiria hata siku moja kukusaliti, kwa sababu wewe ni mwanaume wa ndoto yangu. Una vitu vyote ninavyovihitaji.
Hata kama, lakini natakiwa pia tafakari kuhusu hili, maana kama ni kazi, hata mimi nina kazi. Muda wa kazi nafanya kazi, na pia kuna muda najua kuwa natakiwa niwe na wewe ama nifikirie kuhusu nini mahusiano yetu. Kwa pia upande wako fikiria hilo baby.
Sawa mpenzi, najua kinachokusumbua ni wivu. Nakupenda sana sana.
Basi
Ndoto yangu uwe mume wangu wa halali wa ndoa, nikuzalie watoto wazuri wenye kapua kama kakwako.
nakupenda baby.
Nakupenda pia.
Ilikuwa mwanga, ghafla kiza, nuru imepotea, thamani yangu imeshuka, hailingani na bei ya kitumbua wala punje ya mchele. Fumbo mufumbie mujinga, mimwerevu utajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo
Jamani. Kwa nini humu ndani mambo yenu msio mnafanya taratibu mpaka mpige makelele? Hivi mnajua kama na mimi ni mwanadamu pia nina hisia?
Hi? Hivyo mdudu wa Mungu una akili timamu kweli wewe? Eh? Unaongeaje hayo maneno mbele za watu hadharani kama hivi? Watu wakipita hivi wewe wakikusikia watatuona si watu aina gani? Eh? Alafu umeona wapi mtu anakunywa soda yenye gesi, akaziba pua na mdomo ili gesi ile isitoke? Unaweza kukaa unapokunywa kitu chenye gesi, gesi ikijaa tumboni lazima uitoe. Kwa mwache dada yako awe anatoa gesi, ana enjoy. Wewe kinachokuuma ni nini? Eh? Na usiku kaza kufanya una, kwa nini usilale? Kama umeona umechoka, tafuta mwendo.
Ndio ushangae na wewe sasa. Kwa hiyo wewe unategemea mimi nikae usiku kucha nikae kama bubu sasa? Shoga yangu hiyo kazi siiwezi. Kama unaona tunakukera, usiku ikifika ondoka au utafute bwana. Upo ili na wewe uweze kuzipiga hizo kelele vizuri. Hivi kwanza, mimi naweza nikakaa kama bubu kweli? Hivi unajua shughuli ya Sengo wewe? Hebu usinichekeshe mimi.
Mwanaume bidhaa adimu, waziwa kuupiga mwingi kama tumeajiliwa.
Hivi eti ama, yani lastiboni ya ama. Hivi mnajua jina la Luis kalikuwa nani? Mimi ukweli nishawaambia, ni kiufupi tu ndio hivyo nishawaambia. Kwa hiyo kijirudia kitachotokea ndani msije mkanilaumu kwa sababu nishawaambia mnaniumiza na mimi ni mwanadamu. Mnaanza mnanipigia kelele ama ama ama. Hivi wewe hii nyumba kwako peke yako? Wewe bwana wewe usituchoshe. Tena hapo kwenye ulisi tutakata na mapanga upo. Kwa hiyo kama unaona kero, jioni kifika, beba mizigo yako, nenda guest, tusichoshane. Na kama unapiga kelele. Nenda guest. Alafu wewe, yaani hapo sikukwenda kushika nikupiga wewe. Nyoko ulikimbilia ndani. Huyu vipi huyu? Eti unapiga kelele sio kitu gani? Tafuta bwana wako na wewe ujue uweze kuzipiga hizo kelele tukuone.
Utakaua akajitukenyeka hapo kama mnyoo, kakapiga kakifia hapa. Tuanze tena kuulizana kesi hapa. Sema kaa vizuri na mdogo wako, aache hizi dharau. Hizi ni dharau kuongea maneno haya mbele yangu mimi. Ni dharau hizi. Hawana nitaka. Mwanaume bidhaa adimu. Kama ananitaka si aseme.
Moneni huyo, moneni Mwajuma Komwe, baba na mtu hadharani, moneni achambwe yakome.
Naona ushaamka eh? Huku kwenye ripoti yako inasema kwamba unaendelea vizuri, kwa hiyo muda wote unaweza ukaruhusiwa, sawa? Na unakumbuka chochote labda jina lako, kitu cha nyuma kilichotokea, ukumbuki pia? Usijali, utakuwa sawa eh? Endelea kupumzika. Haya.
Mtoto una nyama nyingi, chips kidogo.
Bwana.
Sogea huku sasa.
Ah.
Sogea hivi, kaa hivi, kaa hivi.
Mbona inatosha?
Bado bwana. Tulia bwana basi.
Bwana Sengo.
Tulia basi.
Mbona hivi naumia?
Kidogo nakutekena.
Chanka Records.
Uye. Ay, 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 ay.
Mr. P on the track.
Ilikuwa mwanga ghafla kiza, nuru imepotea, thamani yangu imeshuka, hailingani na bei ya kitumbua wala punje ya mchele. Fumbo mufumbie mujinga, mi mwerevu tajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua. Nimeshakuwa baya na zuri nalijua, mama mtu mzima sasa, na ndo kichwa cha familia. Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua. Huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua. Ya familia, haya ndo ya familia. Haya wameniweka mtu kati kama sodo, wananishambulia vibaya. Ya familia, haya ndo ya familia. Haya wameniweka mtu kati kama sodo, wananishambulia vibaya. Aye.
Vizuri bana bana. Ah. Uje urudi kwenu bana. Mimi nishachoka sasa. Mzuri bana. Ah, bwana wewe una shida gani?
Hayana mengi usichokijua, utazusha mengi yaliyojificha kitendawili, mithali yake haielezeki, visasi ndani kwa ndani, yangu machungu namweleza nani? Niendapo mbele sioni, Kinikulacho kinguoni. Familia, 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 familia. Nani amevuruga familia?
Pombe hizi.
Inanielemea familia, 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 familia. Enyi waja niacheni, siri yake najua mimi, thamani.
Naam dokta. Vipi hali ya mgonjwa?
Mgonjwa wako Mwasi anaendelea vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tunamshukuru Mungu, pia si madaktari tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Kitu kingine pia akili yake haikuwa sawa, ila baada ya kuzinduka kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Sema kuna baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza na anasahau sana, kumbukumbu zake bado hazijarudi. Kwa hiyo na imani hapa tukishamruhusu akienda nyumbani akipata muda akipumzika atakuwa sawa. Kwa hiyo wewe pamoja na ndugu zake wengine inabidi mkae naye karibu, mpe faraja, awe na furaha, ili aendelee kuwa sawa. Ila kwa sasa mtaenda pale kulipia, baada ya kulipia mnaweza mkaruhusiwa kuondoka.
Sawa sawa. Asante dokta.
Karibu sana kaka.
Mwasi.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani kama utashindwa kwenda vile ambavyo mimi nahitaji, mimi naondoka hapa, kumenishinda. Yaani kumenishinda kabisa, nimechoka. We hali gani? Hali haibadiliki kila siku na wewe bado upo tu, umekaa tu, hufanyi chochote, ujiongezi kwa lolote, upo upo tu.
Sasa Sengo, ukiondoka mimi nitabaki na nani? Eh? Yaani unajua kabisa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Sasa unaniachaje peke yangu Sengo?
Sasa kama hutaki niondoke, unataka ubaki na mimi, ndio nihudumie sasa. Hangaika ili mimi nipate nafasi ya kubaki hapa. Hangaika nihudumie. Mwanaume bidhaa adimu, nahitaji matunzo. Uzuri nilokuja nao wote umeisha. Mimi sio mweusi hivi.
Sengo, kila siku nimenunua ile scrub kubwa, kila wiki nakutia scrub mume wangu eh. Wewe ulikuwa unamelemeta hivi baby. Eh? Yaani wewe ni mwanaume gani ambaye hauridhiki? Sasa mimi nifanye nini jamani?
Sasa kwa hiyo scrub mimi nakula scrub. Nakula scrub. Wewe toka asubuhi hamna chochote kilichoingia tumboni kwangu. Hiyo scrub basi kanitilie kwenye kikombe nini hiyo scrub. Wewe bwana kama hutaki kufanya kazi mimi naondoka bwana. Hivi kweli wewe Mungu alivyokujalia hivyo anakushinda yule mdogo wako? Eh? Hajulikani nyuma wala mbele. Eh? Nyuma kujulikani, mbele hakujulikani, mpaka ukiona macho unajua hey, kumbe mbele huku, nyuma huku. Anakushinda, anapata mabwana, anapata hela, anakula vizuri. Sisi tunakaa tunamwangalia tu, wewe umekaa tu. Shape kubwa unayo. Sasa tungekuwa tunatembelea V8, unakaa nayo hizo nyama, kumbe unataka ukapeleka zile sambusa. Bwana fanya kazi. Kama unataka kufanya kazi mimi naondoka.
Sengo, mimi kama kuhusu swala la kudanga, mimi kudanga siwezi. Mimi siwezi kabisa. Hapa unajua, unasikia mpenzi wangu? Tarehe ngapi? Tarehe 25 tunakaribia kuvunja kikoba. Kwa hiyo nivumilie kidogo eh baba. Sengo, Sengo mpenzi wangu.
Hiyo habari ya vikoba iwe kweli. Hiyo habari ya vikoba iwe kweli, lakini mimi pia nimechoka haya maisha, nimechoka. Usipojirekebisha.
Bana nivumilie nivumilie kidogo bwana Sengo.
Go, naondoka.
Ah. Sengo huyo. Sengo mpenzi wangu.
Wewe ni peti peti tu. Mimi nakwambia naondoka kweli. Niko serious, mimi nimechoka haya maisha, naondoka.
Ndugu yangu, kwanza niseme asante sana.
Nashukuru sana kwa yote. Lakini mbali na hayo nilikuwa naombi bana. Kama itakupendeza lakini na kama utaona inafaa, nilikuwa naomba unipatie Mwasi pengine niondoke naye, nadhani kama itakupendeza lakini.
Hilo ni swala ngumu kwa sababu mimi na Mwasi tumefahamiana muda mrefu, na sio yeye tu, hadi familia yake anaifahamu. Kwa hiyo kumruhusu Mwasi uondoke naye na kwa hali yake hii akaishi sehemu nyingine, nadhani hapa ni sehemu sahihi kwake kwa wakati huu na muda huu.
Sasa ndugu yangu, kwani ni sawa, lakini unafikiri mimi nikimchukua ni kwamba kule hatokuwa na mazingira mazuri au hatokuwa safe? Hata kama nitamchukua kutoka hapa kwenda naye kule atakuwa safe tu. Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Huyu na changamoto ambao umemkuta naye, hii changamoto alikuwa nayo toka kipindi ninaishi naye mimi. Alikuwa anaishi kwangu akiwa na hizi hizi changamoto ambazo wewe umemkuta nazo ndugu yangu. Kwa hiyo hata mazingira yangu pale ameondoka ondoka mimi nikiwa sijui. Kwa hiyo ni ameondoka tu kwa namna aliyoondoka yeye, kwa jinsi anavyojua yeye, na kama ambavyo unajua na changamoto yake ya akili ndio iliyomfanya akaondoka bila kujua sisi wengine wote. Na and of course nimemtafuta.
Hiyo ni kama wanavyosema maisha ni fumbo. Mwasi nadhani kuna kitu hapo hujaelewa. Mimi na Mwasi tumefahamiana muda mrefu kama nilivyosema, na pamoja na hivyo mimi na Mwasi tulikuwa na mahusiano ambao tulikuwa na yetu ambao tulikuwa tushayapanga. Nikasafiri, nimerudi, nimemkuta katika hali hii. Kwa hiyo nadhani hapa ni sehemu sahihi kwake. Pamoja na kusema ni muache atoke aende sehemu nyingine, nadhani itakuwa kidogo na uzito hiyo. Jaribu kunielewa kwa hilo.
Sawa. Ni takie siku njema bana na hongera.
Mimi pia nikushukuru kwa msaada, kwa namna ambavyo umemchunga, na karibu tena hapa nyumbani bwana.
Sengo bwana, Sengo unaenda wapi? Sasa nitabaki na nani ukiondoka?
Wewe umeshindwa masharti yangu, umeshindwa. Kama umeyashindwa, acha mimi niende zangu. Eh? Kwa sababu kuna watu wananililia mimi. Kuna watu wanateseka kwa sababu yangu, kuna watu halali kwa ajili yangu. Mwanaume bidhaa adimu, kama umeshindwa kunitunza, acha niende kwa wenzio wanaojua kunitunza, wakanitunze. Nimechoka kutumika for nothing. Natumika tu bure. Bila maendeleo yoyote, nafubaa. Acha niende wakanitunze. Kuna watu wanateseka kwa ajili yangu najua. Zuia begi.
Bwana Sengo, mimi mwanzo bado nakupenda, sasa mimi nitabaki na nani unavyoondoka?
Ah, mimi siwezi tena kubaki na wewe hapa kwa sababu umeishiwa, huna hela. Na hilo begi, si umelizuia hilo begi? Wewe endelea kulizuia. Atalifuata sasa yule mwenzio, chizi mwenzio yule mwenye kipara. Atalifuata yule. Weka nalo. Niache.
We Sengo! Sengo! Sengo jamani, Sengo wangu mimi nitapata wapi mwanaume mwingine kama Sengo?
Ilikuwa mwanga ghafla giza, nuru imepotea, thamani yangu imeshuka, hailingani na bei ya kitumbua wala punje ya mchele. Fumbo mufumbie mujinga, mi mwerevu utajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua.
Takuwa baya na zuri nalijua, mama ni mtu mzima sasa, na ndo kichwa cha familia. Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua, huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua, ya familia. Haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu katika masodo, wananishambulia vibaya, ya familia. Haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu katika masodo, wananishambulia vibaya. Haya.
Naona sasa hivi uko sawa.
Mimi niko sawa mwanangu. Sasa hivi mimi nimepona. We mwanangu urudi tu huko ulikotoka. Maana kama hela umeshakula hapa, hela za bure kabisa.
Ila mama bwana, kwa sababu umepona unanifukuza sasa.
Sio nakufukuza. Wewe mwenyewe pigia mstari kwanza. Nimemwa hela ngapi umechukua hapa? Nyingi tu mwanangu.
Lakini si umepona?
Nimepona ndio, na Mungu sio mazoezi, Mungu naye anachangia.
Basi sawa, haina shida mama. Tuendelee na mazoezi.
Huyo ndo Juli.
Bosi mtoto.
Vipi lakini kwema? Kwema. Mtu umetunua shilingi ngapi? Siku hizi naona mambo bulbul mdogo wangu eh.
15,000.
15,000? Juli. Wewe leo unakuvaa kiatu cha 15,000? Kwa kweli umekuwa doni.
Umeona hivyo vikuku?
Nimeona. Mambo si mabaya. Sasa nilikuwa naomba unisaidie naniliu 700 tu shoga yangu, niende nikale miogo toka asubuhi sijala hapo unaponiona.
Ah, mdogo wangu nakukubali. Ina picha ya Nyerere.
Hapo wewe katikati ni tembo. Mboga za majani. Sasa siongee sana. Kama unamuona hivi afu umuone.
Mdogo wangu, nipe basi nipate.
Sasa nimesahau pasita langu kutoka Uturuki. Naomba msaada nichukulie hapa.
Wewe tena. Ngoja nikalete bwana.
Fanya haraka, gari itaniacha. Si unajua sasa hivi natembelea Prado. Shushu zote zimekuishia. Jamani, maisha yanabadilika sana. Princess of Town.
Bila hapa dada. Juli bwana.
Sawa, tunatumia wawili tu. Alafu umeona haya ni manyoya ya simba kabisa haya. Unaona?
We. Shoga yangu. Hatari tena brandi, una nembo.
Kabisa. Uturuki.
Ah, una baya mdogo wangu. Yaani siku hizi soft soft ngozi mafuta mafuta. Juli.
Ah, udugu.
Mdogo wangu Juli. Mwekundu wa Msimbazi, majirani mtanikoma. Yaani hapa naenda kununua chipsi kuku leo.
Weka kola vizuri. Hebu niweke kola vizuri.
Wewe tena. Chochote. Chochote nitafanya.
Sawa.
Mdogo wangu. Mdogo. Tena hebu ngoja naenda sasa hivi dukani. Sasa hivi naenda.
Haya. Vikoba vimesha wapi? Maisha yamemtight jamani. So muda nitaanza kukarabati hata na nyumba hii, madirisha hata niweke ya vioo.
Halo. Bana vipi? Mbona kama uuni sasa? Mbona uhuji? Haufiki? Maana mama ameshatoka na nje hapa. Hebu changamka basi, chap chapu. Maana hapa tutamsimamisha mpaka saa ngapi sasa? Jitahidi bana. Haya. Mama, si unajua vijana wa sasa hivi mambo ni mengi.
Ni kweli, na muda ni mchache.
Kabisa kabisa. Wewe kuwa na amani, nafikiri
Sasa Martin mwanangu, inabidi niongee tena na tena.
Naam.
Nakuomba msamaha mwanangu. Mimi binadamu sijakamilika. Kwa hiyo naomba msamaha. Yaani sikumtendea vyema kabisa zao la mwanamke mwenzangu. Yaani saa ingine nikifikiria natamani hata ardhi ipasuke niingie. Baba, naona aibu sana.
Mama bwana. Mi mama nikuondoe wasiwasi. Unajua tunaambiwa dunia ili ikamilike lazima tupitie katika majaribu mbalimbali. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida eneo hilo. We ni mama yangu, utazidi kuwa mama yangu, mimi ni mwanao, nitaendelea kuwa mwanao daima. Hakuna kitakachokuwa kimepingwa mahali hapo. Kwa hiyo we mama, kuwa na amani, na mimi nikutakie safari hii iwe njema kwako, na tutaendelea kuonana. Ila sasa ombi langu, mdogo wangu Omaina yule, umeona shughuli aliyokuwa anatupa hapa ndani, hebu jaribu kuwa naye makini sana bi mkubwa. Na hivi wewe unatangulia, lakini na yeye mimi lazima afuate. Nafikiri akitulia atakuja kuendelea na chuo.
Baba, ondoa wasiwasi kuhusu hiyo habari ya Omaina. Omaina nitamtunza na nitamfundisha ipasavyo, na fikiri atanyooka.
Sawa.
Na kusoma sio shida, atasoma mwaka wa pili. Huo mwaka unaofuata atakuja kusoma, lakini kwa mwaka huu akanyooke kwanza.
Ngoja tu ajifunze ili mambo yakae vizuri. Naona na boda anaye huyu hapa anafika. Sasa Mama, mimi nikutakie safari njema, si ndio? Bwana. Mamangu bwana, nitakubisi bwana.
Tutawasiliana.
Bwana wewe. Mama bwana.
Ina maana kwa kumbukumbu zangu zimerudi eh? Huyu si Jojo huyu. Hii siku nilikuwa ofisini. Sasa nimekumbuka. Utanieleza Tami kwa nini ulifanya yote haya. Najua kipenzi utakuwa umeshachoka, acha nikusaidie.
Yaani Sengo mpenzi wangu, siku hizi umebadilika kweli, hadi najisikia raha mwenzio.
Yaani mimi sasa hivi mke wangu nimejua wapi nimekosea, nimejua yupi ni yupi, yupi sahihi kwangu. Nimegundua wewe ndio kipenzi changu. Wewe ndio mwanamke sahihi sana katika maisha yangu. Kwa hiyo nimerudi kwako kipenzi. Yaani sasa hivi nitakusaidia kila kitu. Uishi kama malikia.
Yaani Sengo mpenzi, kiukweli unapoelekea unanishawishi. Yaani najisikia hata kukuandikisha zile hati za nyumba nikukabidhi. Sengo baba mwenye nyumba.
Kipenzi bwana. Sasa nikwambie kitu kipenzi changu. Yaani mimi sasa hivi nitakuwa mume bora. Yaani mwanaume kweli ni bidhaa adimu, lakini mimi kwako sasa hivi ni mume bora. Nitakusaidia kazi, nitakufanya ujisikie raha, ujisikie furaha kuwa na mimi kipenzi. Na nikupe surprise. Twende nikakufulie.
Hadi kufua?
Twende nikakufulie.
Watanikoma majirani.
Ndio. Okay, umeshaongea na mwanasheria tayari? Basi hilo halina shida. Nafikiri kuhusu nyaraka mpaka jioni nitakuwa ziko mikononi mwangu. Maana tayari nishawasiliana na mhusika. Nashukuru sana. Martin, unajua wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu na ni rafiki bora sana kwangu. Hivyo nahitaji unitunzie hizi nyaraka. Nimekuamini. Hilo faili lina nyaraka nyingi sana za muhimu, zikiwepo risiti za benki za malipo ambayo nilikuwa namlipa Tano. Hivyo kuna ushahidi mwingi wa kutosha kwenye hiyo nyaraka. Naomba jitahidi sana kuutunza, maana mpaka sasa sijui nini kitatokea, na ndio maana nimekuchagua wewe kuwa sehemu ya familia yangu. Kwa lolote lile, Nisaidie.
Kwani wewe na Tanu kuna kitu gani kinachoendelea? Make pengine labda hata ungeniweka wazi ili nijue namna ya kuyahifadhi haya mambo yako kwa usahihi zaidi.
Muda ukifika utajua kila kitu. Nimekuamini. Naomba nisaidie kutunza hizo nyaraka. Sawa. Natumai hautoniangusha.
Ami ami ami.
Dula.
Baba. Wewe umekuja?
Dula. Yaani mimi madeni yako yote mimi leo nayalipa. Sijui tunaelewana. Kwa hata usijali sijui unanidai nini sijui mpaka ile hela ya unga mimi nakumbuka. Mimi nakulipa, lakini cha kwanza kabisa naomba uniambie tu Mzidole yuko wapi. Unipeleke nimpe hichi kibegi chake maana mdogo wangu hana amani kabisa.
Ah, hicho kibegi ndo chenyewe. Nyoshe.
Wewe bwana, unipeleke alipo mdogo wangu hichi kibegi.
Sasa unipe nimpelekee?
Mfanya haraka bana twende mimi unipeleke alipo mdogo wangu.
Poa basi, ngoja niweke vitu vyangu fresh.
Sasa nani wa kuiba lakini Dula?
Ah, wewe. Nataka nikague.
Dula unapanga nini?
Nikague vitu vyangu vipo sawa. Juisi zangu zipo 15. Haya poa. Subiri hapo.
Dula jamani, mbona unajivuta?
Tukione.
Dula mfanya basi kama unanipeleka twende basi haraka. Unajua tunazidi kuchelewa eti.
Sasa si unioneshe tu. Sasa mimi naendaje? Je, kama umebeba bomu?
Siti, siti.
Yupo, yani ndugu yako yupo. Nishaka mkuta.
Sasa naingia kabisa.
Tulia. Maina tulia. Yaani wewe fuata utaratibu. Yumo humu kalala. Wewe tulia, atakimbia. Mzole. Fungua bana.
Kaitika huyo.
Tulia, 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 tulia. Tulia.
Mzidole!
Tulieni kwanza, tulieni. Vipi?
Mzidole! Wewe.
Wewe.
Nimeupata. Si unaona sasa?
Msogea.
Mzole usinisahau katika kutajirika.
Sasa hapa nimekuja twende nyumbani, tukarudi nyumbani kwetu.
Mzole.
Sawa.
Kwa hiyo kumbe siku zote unaishi kibegi ndani. Alafu ulikuwa unakubali kabisa mimi niteseke ndugu yako. Yaani umekubali kabisa mimi nitoke nyumbani ili wewe uendelee kujimwamwaya, begi langu mimi umeiba.
Hamna bwana Mzidole, unajua nini mdogo wangu? Mimi hicho kibegi nimekitoa kwenye nguo chafu. Jana katika safisha safisha zangu ndo nikakikuta, kwa nikasema lazima nimtafute popote pale alipo mdogo wangu. Nimeenda Kigendi kwa Dula ndo akaniambia kwamba upo hapa, ndo amenileta nimekuletea utajiri wako mdogo wangu.
Mimi mnanifanya mpaka mimi naishi maisha magumu.
Huyu atakuwa
Sasa hapo dada, hapo tunaweza tukaongea lugha moja. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nakwambia kabisa kwenu na milioni 50. Nyewe mkama mnanichukulia mimi masiala masiala. Wewe niache bwana, manyanyaso yameisha.
Mzole. Mzole wewe ndugu yangu. Ujue Mzole mimi nimekaa hapa kwa vizuri kwa amani kabisa. Sikia, sikia. Ujue mwanangu mimi usipate hela ukanikataa. Mimi unajua ni ndugu yako. Unajua tumekaa umgeto, tumestilika wote humu. Sasa upate hela ndo unaanza kunipiga na usoni hapa mbele ya dada yako. Kwa hiyo unanikataa sio? Da kweli pata hela mwanangu, madude ya nyuma yaliyepata pata. Kweli ndo nimeamini da.
Wewe tulia. Ya kwako shukrani ni umenisaidia tu ndugu yangu Dula, tulikuwa wote katika kipindi hichi kifupi cha mapito. Mimi ni kama tu Nabii Ayubu, nimepitia majaribio mengi ya vidonda vidonda, ukaniweka Dula, ukaninyanyapaa nikijamba tu kidogo Dula unafoka, nikinungunika nikikoroma Dula unafoka. Dada yangu huyo hapo hajawahi kuongea chochote. Mimi nakoroma nyumba nzima pale, ukipita unaweza kusema kuna kiboko ndani anakaa kule, lakini kanivumilia.
Hata hivyo wewe nenda. Ila usinisahau katika utajiri wako. Sasa hivi hapa nitakuwa na hata kuchu. Yaani sasa hivi ni kujigaragaza yani. Maana uko unanitesa wewe, uko na koroma wangu poverty na kutoka. Mungu sio hawa ndugu zako wavumilivu sana. Ila wewe usinisahau.
Wewe nenda bana, una
Mzole, Mzole, Mzole.
King
Umetoka bana, umetoboa bana, umetoboa jamaa yangu.
wa mageto Dula, king wa mageto, king wa mageto Dula, king wa.
Mzole, umetoboa, umetoboa, umetoboa.
King wa Mageto Dula King. Umenisaidia mwanangu wewe.
Umetoboa mwanangu, umetoboa.
Sasa wewe Mzidole, kwenye chikibegi ulidai kwamba kuna milioni 1. Sasa hivi unasema kuna milioni 80, imetoka wapi?
Humu sikiliza, wala hakuna cha milioni 80 wala cha milioni 60. Hapa kuna milioni 1 tu kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo. Mimi nilikuwa na mzuge tu, ameninyanyasa sana kitambo.
Sasa tunafanyaje rafiki yangu? Sababu hapo sasa hivi hapa nachokitaka ununulie kitanda 5 kwa 6, hiyo naizungumzia. Na godoro langu jingine kubwa lile ambalo lina spring, yani nikikana nesa nesa mwenyewe ndani mwangu. Hapo mimi na wewe tutakuwa tumemalizana.
Ndio unachokiwaza hicho.
Hivyo tu.
Ukamalizana na bwana wako ule kishenshede Sengo. Sintibue. Hii hela ina mipango maalumu. Mimi hapo unavyoniona sina hata kiwanja, kile kiwanja cha ulisi kule nataka niwachie nyie. Mji mwemwe na mdogo wako. Nitachowasaidia nitawasusia godoro tu. 6 kwa 8 au 10 kwa 7. Nawaachia mji mwemwe wenyewe. Mimi sitaki shida. Sipendi shida mimi.
Mdogo wangu tajiri. Jamani, mdogo wangu karudi.
Acha kelele sasa.
Yeah. Umependeza sana, sio siri. Au nini? Na sijui labda kwa sababu ya uzuri wako, si ndio?
Najivunia.
Kuna kitu nataka useme ili nikufanyie. Wewe sema chochote kile unachokitaka. Chochote unachokitaka.
Kweli?
Mimi nikufanyie.
Sawa, sema kweli.
Yani chochote kile unataka sema. Mimi nikufanyie. Kwa hiyo ina maana ulikuwa umeshaviandaa, si ndio?
Ndio, kwa sababu ushachukua majukumu.
Haya bana, wewe ni hatari. Sawa?
Nataka wigi la Rumania. Yaani ile original nikivaa kama mzungu. Afu nataka hizi kope. Yaani nikiweka, yani kama nikitokea tu anajua yeye Mrs. Malitini, Mrs. Malitini. Nataka viatu vya Zara. Wadada wengi wanavaa saa hizi vinang'aa hivi. Yaani kwanza nikitembea tu kila mtu anajua yeye mke wa Malitini huyo. Afu nataka cheni za gold au silver. Yaani nikitinga hivi napita. Afu nataka nguo. Yaani nataka mavazi fulani hivi. Yaani sawa. Alafu kingine baby, nataka unipeleke Mlimani City. Niende nikaangalie mandhari, kachague chague vitu. Hata kama utaninunulia, lakini mradi tu niwe nimefika Mlimani City, nimejipiga picha.
Ah, sawa. Mimi niko tofauti kidogo na wewe. Kuna kitu mimi nataka nikufanyie. Sasa je, uko tayari?
Nipo tayari. Lakini kama yani kiwe kitu kizuri.
Sasa mimi nawezaje kukupa wewe kitu kibaya?
Hapana, huwezi kunipa kitu kibaya, lakini sasa mimi nakwambia kabisa, mimi sitaki kitu kibaya. Mimi napenda vitu vizuri.
Nataka nikuoe.
Samahani. Nilichokisikia yani hivyo hivyo umeongea au nimesikia tofauti?
Kwani wewe toka umeanza kunifahamu mimi niliwahi kukutania nini?
Ah. Sitaki kuamini hivyo.
Unataka uamini vipi?
Wewe kweli utanioa?
Hauamini kama nitakuoa?
Najisikia vizuri.
Ngoja nikwambie wewe. Kwani wewe upendi kuishi nyumbani kwangu, ukawa unanipikia, unanifuria na mengineyo? Huwezi? Upendi?
Napenda.
Hebu niangalie huku unaongea bwana.
Naona aibu.
Ako kasura kako ndo mimi nakataka sasa.
Mimi naona aibu kukuangalia.
Aibu inatoka wapi?
Si umesema unataka kunioa, mwanamke bora amwangalie bwanake usoni.
Mimi mmeo sasa, sio bwana wako.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Sana eh? Kama mimi. Hivi unajua wewe mimi unanichanganya tu michezo vyako yani. Eh?
Una vimichezo fulani vya kijinga yani. Unanisumbua kichwa wewe.
Karibu.
Sasa hizi
Salama za mida.
njema. Samahani bana, nilikupigia simu muda mrefu lakini kulingana na mazingira ya kimaisha, si unajua tena utafutaji kazi, kuna kazi imenibana kidogo, ndio maana mbona nimechelewa. Samahani kwa hilo.
Ah, usijali, karibu sana.
Asante sana. Sasa lengo na dhima ya mimi kupita hapa kwako ni hili faili lako. Nafikiri unalikumbuka vizuri.
Martin, niseme tu nashukuru sana sana kwa sababu kila kitu naona kiko sawa. Hakika wewe ni rafiki mwema sana kwenye maisha yangu na najivunia wewe. Yaani niseme wewe ni zaidi ya ndugu au sijui umepitiliza. Kiukweli nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki kwa wema wako na upendo wako kwangu. Sina cha kukulipa zaidi ya kusema Mungu akubariki.
Amina. Mwasi. Samahani bana. Kuna kitu nataka nikuambie. Najua haya ni maisha. Unajua unaweza ukaja kuzunguka siku moja alafu ukasikia jambo na mwisho wa siku kanifikiria vibaya ikawa sio vizuri, si ndio? Nikutake radhi, lakini ni kulingana na matatizo, nilikuwa sina budi ili nibidi nifanye hivyo. Ukweli ni kwamba wakati umepata changamoto ya akili ilibidi nikuchukue na tuanze kuishi nyumbani kwangu kama mke wangu, kwa sababu moja au mbili. Unajua mazingira ya kijamii ambayo yalikuwa yanatuzunguka sio mazuri kiukweli. Kwa hiyo ningesema labda nikuache kwa ile hali uishi vile, hata mimi pia isingenipendeza kabisa. Kwa hiyo kwa eneo hilo pengine nitakuwa nimekukwaza, nitakuwa hujajisikia vizuri, na pengine labda ukisikia kama ambavyo nimekuambia, pengine hutojisikia vizuri. Naomba uniwie radhi. Kwangu nilikuwa nafanya msaada tu.
Nikwambie kitu Martin. Kiukweli mimi Mwasi, nikisikia chochote kile kuhusu wewe kwenye huu mtaa au kwa jamii inayotuzunguka, sitoweza kulichukulia kwa ubaya au kwa ukubwa kiasi hicho, kwa sababu umekuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Umeyabeba maisha yangu kama ya kwako, kitu ambacho kwa mtu mwingine huenda asingeweza kufanya hichi kitu, lakini ukanistiri, ukakubali madhaifu yangu na ukanichukulia kama sehemu ya maisha yako. Hivyo usijali kuhusu hilo. I don't care. Na siku ya leo ndo siku ya kunijua vizuri Mwasi na kujua mengi kuhusu mimi na Tano. Nafikiri kama hautojali, tuingie ndani tuzungumze zaidi. Nikwambie kila kitu kinachonihusu mimi na kinachohusu maisha yangu mimi na Tano.
Kwa kweli kwa ndani hapana. Unajua wewe ni mchumba wa mtu bwana. Eh? Sasa masuala ya ndani jamaa ndo ananikuta sasa bwana. Haitakuwa nzuri japo jamani anakaa ubinadamu fulani. Unajua siku ile nilikaa naye, nimejaribu kuzungumza naye lakini ndio, lakini si vijana tunafahamiana bwana.
Bwana Martin, ondoa hofu. Mchumba wangu hana shida. Najua ndio mimi ni mchumba wa mtu. Lakini wewe mbona una mchumba wako?
Wewe umejuaje? Eh?
Mimi najua huwezi kukosa mwanamke kwa sababu una sifa zote za kuwa mwanaume wa mtu. Kiukweli ningekuwa sina mchumba, hata mimi ningekwambia Martin, tuendeleze tu maisha yetu. Anyways, tuongee. Sawa.
Sawa.
Okay. Karibu. Wewe sasa umegoma kuingia ndani. Najua unachokipenda. Oh.
Hujaachaga tu hivi vitu. Eh?
Naachaje tena hii nibakisha na najua ndo unayopenda. Karibu sana.
Hii ndo mambo yangu. Hii ndo anakula shemeji yangu nini? Eh? We jaza kiwezekana. Kwani kuna neno? Basi.
Karibu.
Na hiyo utaniacha niondoke nayo. Au unasemaje?
Haina shida. Cheers my friend.
Rafiki wa kufa na kuzikana.
Usichokijua ni kwamba marehemu baba yake Tano na marehemu baba yangu mimi waliwahi kushare kampuni. Na baada ya baba yangu kufariki aliachaga deni alikuwa anadaiwa hisa na baba yake Tano. Hivyo niliamua kuliingilia hilo swala na nilisaini mkataba kwamba nitamlipa Tano deni lake lote, kisha mimi nitabakia huru na maisha yangu. Niliendelea kuitumikia kampuni ya Tano mpaka pale nilipofanikiwa kulipa deni lake lote. Lakini baadaye Tano hakukubali ukweli, na nilipomwambia kwamba nimemaliza mkataba wako, unahitaji kuwa huru, niendelee na maisha yangu, Tano alikataa. Alihitaji bado niendelee kumtumikia na nimuingizie faida kwa ajili ya maslahi yake binafsi, bila kujali kwamba mimi naumia kiasi gani, kwa sababu kuna wakati niliriski maisha yangu. Nilikuwa naingia sehemu ambayo hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kuingia. Ni vile tu nilikuwa na ujasiri na ni shujaa, kwa sababu nilijua kwamba napambana kwa ajili ya kumaliza deni la baba yangu ili nibakie kuwa huru na maisha yangu. Lakini Tano hakukubali ukweli na hatimaye tukaanza bifu mimi na Tano. Nakumbuka siku ambayo nilimlipa pesa yake ya mara ya mwisho, nilimwambia kwa sasa nahitaji kuwa huru. Alikataa. Aliniambia, Mwasi, wewe una faida kubwa sana kwenye kampuni yangu. Hivyo alihisi soko lake litashuka la kibiashara, kwa sababu nilikuwa naingia sehemu za kiserikali ambazo sio rahisi kwa mtu kupenya. Lakini nilihakikisha nasambaza mzigo na madawa yalikuwa yanauzika ipasavyo, na hakuwahi kupata rosi hata siku moja zaidi. Alikuwa anapata faida nyingi sana. Alihisi kama nikiachana na yeye na nikifungua kampuni yangu nitamzidi, kwa sababu hakuna mtu anajua kuendesha kampuni kama marketing manager. Basi kuanzia hapo ilikuwa bifu mimi na Tano. Na ninachokumbuka kwa mara ya mwisho, alinipa safari ya kwenda Dodoma. Na ndo na wewe nakumbuka ndo mara ya mwisho tulikaa ofisini na nilikuwa Goma na safiri. Alinipigia simu na kunipa direction kwamba kuna mtu anahitaji mzigo. Hivyo ninachokumbuka mara ya mwisho, nilikuwa naongea na simu, akaniambia ukifika sehemu utakutana kuna gari limepaki, ukifika ingia mkabidhi huyo mtu mzigo. Baada ya kuingia kwenye gari nilipoteza kumbukumbu.
Sasa anyway, ni sawa, lakini swali langu ni dogo tu sasa. Ile mimba nayo sasa ilikuwa ni ya nani? Ni ya mheshimiwa?
Nafikiri ujauzito ni watu walionibaka.
Ina maana wewe ulibakwa? Sawa. Okay, ndio ulibakwa. Sasa haukumbuki mara ya mwisho kwamba pengine hata kwa sababu wewe ni mzoefu wa masuala ya madawa ya kulevya, si ndio? Labda pengine haukumbuki kwamba labda mara ya mwisho ni hapa ndio ukajikuta umebakwa. Kwa maana ya kwamba labda mara ya mwisho ni wapi ukawa umepata ufahamu wa kwamba ulibakwa.
Kiukweli mwanaume alionibaka simfahamu, kwa sababu nahisi siku ya tukio nilikuwa madawa mengi. Kwa hiyo nahisi nilipoteza kumbukumbu. Siwezi kumkumbuka kiukweli.
Okay. Sikiza Mwasi. In that put it down.
Right?
Ila naendelea kufanya uchunguzi. Nikibaini ni Tano, atajua upande wangu wa pili, ama zake ama zangu. Sitolifumbia macho, kwa sababu kwanza amenifanyia ukatili na udhalilishaji.
Ninasema hivi, we are one forever. We acha, unajua wewe unakumbuka yale mambo yetu hayo, wewe achana nayo, ushanifahamu bwana. Hapa sasa hivi wewe tusonge wakati huo mdogo mdogo, yani hatua kwa hatua tunaishi nalo hili.
Baba Kijacho.
Baba Kijacho kwa nani bwana? Baba Kijacho kwa nani bwana? Hebu usinifanyie hivyo bwana. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mwanangu, kuna mtoto mmoja huyo kanichanganya vibaya sana.
Uniletee nimuone, maana na pigo zako nazijua. Sio uniletee kajitu kwa ajabu ajabu.
Ndugu yangu, hata sio pigo zangu.
Nimekuwa.
Ni kaajabu kichizi. Lakini sasa ndio ushalewa. Hamna namna.
Thamani yangu imeshuka, hailingani na bei ya kitumbua wala punje ya mchele. Fumba mfumbie mujinga, mi mwerevu utajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua. Nimeshakuwa baya na zuri nalijua, mama mtu mzima sasa, na ndo kichwa cha familia. Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua. Huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua.
On n'a pas retard à faire encore.
Mokonzi, Mokonzi, limbisanga, limbisanga Mokonzi.
Nilikuwa nakwambia nini yule mwanamke?
Mimi nikuombe samahani sana.
Una siku moja tu kwa ajili ya kutafakari maamuzi yako.
Nafasi haiwezi ikajirudia.
Mwili wako ndio itakuwa sadaka pekee ya kuweza kumpoza ili tuzungumze naye.
Wewe ni kanga mdogo, haunitishi.
Nitapiga yeye na ukoo wake mzima.
Hicho unachokiwaza ni makosa makubwa sana.
Mimi ni Tausi ambaye nimeficha uhalisia wangu.
Tulikupa muda huo ufanye, lakini ukashindwa.
Mwasi!
Ni kwa ajili tu ya kupozea mzimu wa Saitoni.
Ni nani mwingine atakayelisi ikiwa kama hatuwezi kupata mfupa wa Mwasi au damu?
Nakwambia hivi, mimi ndio bonge la bwana, kipisi cha mtu hapa. Hakuna atakayenitingisha.
Tunafanyaje?